Swala la sajili zilikuwa hazitupendezi, haziendani na hadhi ya klabu yetu. Simba imeshinda goli 3-0, nakwambia bado Simba imbovu. Hizo goli wamebahatisha. Kwanza Tabora wenyewe si ni wabovu, si nini. Unakuta sajili zinazofanyika, wachezaji wengi wanatokea nyumbani hawana mikataba. Lakini ukija Hemed Morocco bado ukiangalia na Mungo mpaka alikuja alitimuliwa, akaenda si Mashujaa alitimuliwa. Ya, unaona hana ile experience kubwa ya kufundisha vilabu vikubwa.
Vipi hali, lakini pia habari za Ijumaa. Tuzungumze taarifa ambayo imetolewa, inaonekana mashabiki na wanachama wa Simba Sports wamefurahia sana taarifa ambayo inaonyesha kutakuwa na mkutano mwezi ujao. Mashabiki wameipokea kwa ukubwa mno. Sasa hivi tunazungumza na wewe na wanasimba wanakutazama. Kauli yako ni ipi kuelekea mkutano huu ambao umetolewa na mwenyekiti wenu Murtaza Mangungu?
Hivi ndio vitu ambavyo wanasimba tulikuwa tunavihitaji. Umeelewa bwana eh? Kwa kawaida kila mwaka lazima tunakuwa na mkutano sawa mkuu wa wanachama wote, sawa, kujadili mustakabali wa timu, sawa, ilipotoka, ilipo na inapoelekea, na kujadili mambo mbalimbali ya timu. Kwa hiyo ni kitu kizuri, ni kitu kizuri.
Sawa, mkutano ni kitu kizuri, lakini vipi sasa unadhani hii ni nafasi ya mashabiki ambao wanataka kuwakilisha malalamiko yao, maoni yao? Hii ndio nafasi yao ambao walikuwa wakisubiri kwa hamu.
Siku zote mshabiki huwa anapeleka taratibu zote na anapeleka malalamiko yake kwenye mkutano mkuu, na huu ndio muda sahihi. Sawa, ukiwa kama mwana Simba, mwanachama wa Simba ambaye upo hai, basi ukishaenda kwenye mkutano, kitu ambacho unachokiona kwamba hichi kinahitaji marekebisho, hichi kinahitaji kifanywe kazi, basi ndio sehemu sahihi ya kutoa malalamiko yako na kuwakilisha maoni yako ndani ya mkutano mkuu. Kwa hiyo ni sehemu sahihi kwa wanasimba.
Sawa, vyombo vya habari sasa vikikuuliza wewe kama GB 64 lakini pia ni mwanachama wa klabu ya Simba kwamba maandalizi yako ni yapi ama unajiandaaje sasa kuelekea mkutano huo wa klabu?
Maandalizi ni ya kawaida tu, maandalizi ni ya kawaida kwa sababu mimi vitu vingi nilivyoviongea, sasa nilivyokuwa na vihitaji vingi vishafanywa kazi na vinaendelea kufanywa kazi. Kwa kikubwa ni kwenda kujua tu mrejesho kwamba hii hali imefikia wapi. Kwa mfano swala la uwekezaji, sawa, ukamilisho wake mpaka sasa hivi umefikia katika asilimia ngapi na lini utakamilika? Umeelewa bwana? Swala la kusajiliwa wanachama wapya, umeelewa bwana, ni kitu ambacho wana Simba tulikuwa tunakipigia kelele, sawa, ambalo tayari lishafanywa kazi na uongozi ushatoka, sawa, mbele ya vyombo vya habari ushazungumza kwamba hili swala tayari lifanya nini, liko jikoni, linafanya nini, linapikwa. Kwa hiyo mrejesho nadhani mpaka hiyo mwezi wa 10 kila kitu kitakuwa kiko tayari, na nadhani mpaka kufikia mwezi wa 10 wanachama wapya tayari watakuwa washaanza kufanya nini, washaanza kuingia, nao vile vile wataingia ndani ya mkutano mkuu. Kwa hiyo vitu vingi, swala la sajili zilikuwa hazitupendezi, haziendani na hadhi ya klabu yetu, zimefanywa kazi, tumeletewa wachezaji bora, wachezaji wazuri, wachezaji wenye umri mdogo. Kwa hiyo ni mambo machache sana ambayo yanaweza akaenda kufanya nini, kuzungumzwa ndani ya mkutano mkuu. Huu sio mkutano mkuu wa kwenda kupigizana kelele, ni mkutano mkuu wa kujenga sawa klabu yetu. Na hii na waisi na wasi wana Simba na wanachama wa Simba waangalie tarehe ya mechi ya dabi ambayo ni tarehe ngapi? Tarehe nadhani kwenye 19, sawa eh? Mkutano ni tarehe 6, kwa hiyo kutabakia na siku chache. Kwa hiyo tujaribu kuingia kwenye mkutano tukiwa na hali ya utulivu, tuingie na hali ya utulivu, na tukitoka tutoke katika hali ya utulivu ili kuweka slogan yetu ya Simba nguvu moja. Isiwe mkutano ndio ikawa sehemu ya kwenda kuanza kufanya nini, kuvunja slogan yetu ya Simba nguvu moja na kuweka matabaka matabaka kuelekea kwenye nini, kuelekea kwenye dabi. Lakini kwa sababu wana Simba ni watu ambao wanajielewa, wanachama wa Simba ni watu ambao wanajielewa na wanaelewa kwamba timu yao sasa hivi iko katika mlengo gani. Kwa hiyo moja kwa moja watakuwa watulivu, tutaenda tutafanya mkutano vizuri na viongozi wetu, tutamaliza pale, tutatoka na neno moja, Simba nguvu moja, ili kuelekea mechi ya kwenda kutangaza ubingwa. Maana hiyo ndio mechi ya kwenda kutangaza nini? Ubingwa tarehe 19 mwezi wa 10.
Sawa, kupitia mahojiano ambayo mwenyekiti Murtaza Mangungu ameyafanya na kituo kimoja cha television leo nimeyashuhudia, aliulizwa swali kuhusu mashabiki ambao wao wamesimama kwenye mlengo wa kuikosoa tu klabu na si vinginevyo. Akaulizwa kwamba wao kama viongozi wa Simba hili wanalichukuliaje? Amejibu kwamba zipo taratibu na klabu inafahamu kwamba wapo Mashabiki ambao wao wamesimamia kuikosoa Simba, lakini wanafahamu kwamba wana Simba wao wanajuana kwamba huyu ni Simba, huyu sio Simba. Wewe sasa kama GB unadhani ni wakati sahihi wa watu hawa kuchukuliwa sheria, kwamba labda kwa nini labda wasipewe elimu kama unahisi hawafahamu vizuri taratibu za club?
Sio kwamba wafahamu, wanafanya kusudi. Umeelewa eh? Sio kwamba wafahamu, wanafanya kusudi. Hasa mtu kama yule Mchome, wote amchukue ni mshabiki wa Simba. Simba imeshinda goli 3-0, anakwambia bado Simba imbovu. Hizo goli wamebahatisha. Kwanza Tabora wenyewe si ni wabovu, si nini, vitu vingi anaongea. Jezi za Simba zimetoka bado si anakwambia jezi za Simba mbovu, sijui kitu gani, neno sanda, sijui nini, sijui. Yaani mambo mengi anafanya anaongea. Simba imeshinda goli 4 bado anakwambia hao Fountain Gate ni wabovu, sijui nini. Na wakati hao Tabora wanaoitwa wabovu wameenda wamemfunga na Mungu. Hao Fountain Gate unaambia wabovu wameenda wamemfunga tena na Mungu. Umeelewa bwana? APR ambao tulikuwa tunaambiwa ni wabovu wameenda wamemtoa Azam kwenye mashindano. Kwa hiyo ukiangalia moja kwa moja unaona kabisa huyu sio mshabiki wa Simba. Huyu ni mshabiki wa upande wa pili, isipokuwa anavaa jezi ya Simba katika kuitukana nini? Kuitukana Simba. Kwa hiyo watu kama hawa hawahitaji elimu, wanafahamu nini wanachokifanya. Umeelewa eh? Wanafahamu nini wanachokifanya. Kwa hiyo mtu kama huyu ni kumchukulia hatua za kisheria, kwa sababu anachafua brand ya nini? Brand ya Simba. Mtani wa jadi ni Yanga. Mtani wa jadi wa Simba ni Yanga na mtani wa jadi wa Yanga ni Simba. Hawa ndo wanaweza wakataniana. Vaa jezi ya Yanga iseme Simba. Vaa jezi ya Simba iseme nini? Iseme Yanga. Si umeelewa? Lakini ukimwona mtu anavaa jezi ya Simba hapo anasema Simba. Anavaa jezi ya Yanga hapo anasema Yanga. Huyu tafsiri yake ni mharibifu. Anaichafua brand ya nini? Brand ya hivi vilabu viwili. Kwa hiyo hawa sio mashabiki wa Simba. Kwa hiyo wakichukuliwa hatua ni sahihi. Hawana kuhitaji elimu. Elimu tushatoa sana. Umeelewa? Elimu tushatoa sana. Sababu kama kuna kukosoa alafu kuna kubeza. Umeelewa? Au kuongelea vibaya club. Kuna kukosoa club. Kukosoa maana yake ni kile kitendo kibaya kilichofanyika ndani ya club. Kitendo ambacho kinasababisha klabu isiende katika ule mstari unaotakiwa. Umeelewa? Kwa mfano sajili ukiziangalia unakuta sajili zinazofanyika, wachezaji wengi wanatokea nyumbani hawana mikataba, wengine ni ma free agent. Mtu kaacha mpira miezi 6 si 9, alikuwa injury miezi 9, afu wewe ndo unatuletea sisi kina Sawadogo wale kina Bakari Salisu kina nani. Yaani vitu kama vile ndo unaweza pale sasa ndo ukiongea lile swala ndio pale umekosoa. Si umeelewa? Leo unaondolewa Sawadogo, unaondolewa Bakari Sali, unaletewa kiungo kama nini? Debora Fernandes, au unaletewa Augustine Okejepha. Wachezaji ambao Okejepha ni MVP wa ligi ya Nigeria, akatoka kumaliza ligi na amekuwa MVP katika nchi yake, kwenye ligi ya nchi yake. Mavambo amekuwa MVP ndani ya Angola. Kwa hiyo unaona kabisa hawa ni wachezaji ambao wametoka kutumika. Umeelewa? Immediately wanatoka pale wanakuja wapi? Wanakuja Simba. Kwa hiyo unaona kabisa hapa uongozi umefanya nini? Umejirekebisha. Hapa ndo maana ya kukosoa. Si umeelewa? Unaletewa mtu kama Mukwala anatoka Asante Kotoko. Unajua kabisa alikuwa anacheza Asante Kotoko na hata profile zake ukigusa unaambiwa alikuwa Asante Kotoko na msimu huu amemaliza na goli kadhaa. Timu ya taifa ya Uganda ameitwa, yupo kule wanaenda kucheza na South Africa. Kwa hiyo unaona kabisa hao wachezaji wa aina gani? Unaletewa Valentino Mashaka, unaona huyu alikuwa anacheza. Valentino Nouma, unaona huyu alikuwa anacheza. Unaletewa Musa Kamara, unajua huyu ni golikipa wa timu ya taifa ya Guinea na ameitwa timu ya taifa na ametoka kwenye kutumikia klabu yake. Kwa hiyo unaona kabisa ni sajili ambazo wachezaji wameletwa wakiwa na profile zao na wakiwa na hadhi zao na mikataba imevunjwa. Umeelewa? Unapoletewa Kagoma, umeona mpaka leo. Upande wa pili huko mpaka leo bado tu wanaendeleza scenario zao za kusema kwamba huyu mchezaji ni wa nini? Ni wa kwao. Umeelewa? Lakini si mchezaji tumesainishana nani? Na Singida. Singida ndio alotuuzia sisi mkataba. Na ni mkataba wa nani? Wa Kagoma.
Na sikukati kauli, tukiwa tumesalia kwenye viunga hivyo hivyo vya Msimbazi, umeligusia swala la Yusufu Kagoma ambalo tunavyozungumza taarifa zinasambaa sana kwenye mitandao zikieleza kwamba kamati ya sheria na hadhi za wachezaji imetaka kwamba Kagoma asimamishwe, lakini zipo taarifa zingine ambazo unazisoma kwenye mitandao ya kijamii zinasema wao Yanga wamesimamia kwenye msimamo wa kwamba wanataka Simba apokwe Alama 6 ambazo Kagoma alihudumu kwenye mchezo dhidi ya Tabora, lakini pia kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate ambazo zote mnyama aliibuka na ushindi. Yanga wao wanataka apokwe, na pia inasadikika kwamba Yanga wao wamekanusha taarifa ya awali iliyokuwepo asubuhi kwamba wao walikuwa wametoa tamko la kumsamehe Yusuf Kagoma. Kwa hiyo tunapozungumza, hii ni taharuki ambayo ipo kwenye mitandao inazunguka. Kwa hiyo wanachama, mashabiki na hata wapenzi wa Simba bado hawaelewi. Wewe kwa upande wako, baada ya kuliona sakata hili leo hii tunapozungumza, bado habari ni ya moto. Kama GB, una nini cha kuambia sasa wana Simba?
Hakuna mwana Simba ambaye mwenye taharuki wala mwenye mshtuko kuhusu swala hili. Wana Simba ni watu ambao wana elimu. Umeelewa eh? Wana elimu na watu wao, mainfluencer wao, tuna elimu za kutosha katika kuwapa elimu juu ya swala hili. Kwani Kagoma Simba wamemchukua, wamemsajili wapi? Wamemwokota jalalani yule au wamemkuta ni free agent? Simba Kagoma wamefanya makubaliano kati ya Simba na nani? Na Singida Black Star. Umeelewa? Yanga wao walifanya makubaliano na Kagoma. Sisi tumeenda kumnunua kwenye timu yake ya Singida Black Star. Kwa hiyo kesi humo ndani TFF hakuna. Kati ya Simba na nani? Simba na Yanga. Wao kama kumshtaki watamshtaki Kagoma kama aliwachukulia kishika uchumba chao. Wanajua wao. Umeelewa? Na washawahi kushtakiana na Simba mwaka gani wakashinda kesi. Simba, viongozi wa Simba ni viongozi wenye uweredi. Wanafahamu nini maana ya mikataba. Si hatuna mikataba ya kugushi. Umeelewa? Ile kesi ni ya Kagoma na nani? Na Yanga. Kama kipindi kile cha Morrison, Yanga walikuwa wanamdai Morrison, tulikupa dola 5,000 yetu, uirudishe. Umeelewa? Kwa hiyo hawajawahi kushinda kesi na Simba. Kwani swala la Bernard Morrison lilikuwaje? Si lilienda mwaka mzima wakaenda mpaka kasi huko. Umeelewa? Lakini Simba hawana kesi. Sawa, kesi na Yanga eti kuhusu mchezaji Kagoma. Kagoma sisi labda wangetushtaki Singida. Singida ndio tulofanya makubaliano nao. Kama vile Coast na Simba, kesi ni Coast na nani? Na Simba. Ndio maana Lawi mpaka sasa hivi Simba amekaa kimya, wamtumii. Na wala Coast naye anaogopa mtumii. Umeelewa? Mpaka swala litakapofanya nini, litakapomalizika. Lakini kwa Kagoma sisi biashara tukufanya na Yanga. Biashara ya Kagoma sisi tumefanya na Singida Black Star. Kwa hiyo wana Simba waondokane na hizi propaganda. Hawa hawana pa kushika. Yaani sasa hivi na ukiona Yanga anaanza kuzitafuta pointi za mezani, Simba hapo pointi mezani kashaona hakuna timu inaweza kaifunga Simba kwa kikosi walichokuwa nacho. Umeelewa? Lile swala la kusema hata pale juu Simba ashuki. Kwa hiyo wao sasa wanatafuta pointi za mezani, Simba anyang'anywe ashuke pale. Hilo swala alitokuja kutokea. Na ligi yenyewe inaweza kaishi hapo hapo.
Sawa, uligusia watani zenu na umesema kwamba watani wa nchi hii kwenye upande wa mpira ni Simba na Yanga. Yanga mtani wa Simba na Simba ni mtani wa Yanga. Hawa watani zenu Yanga tunaona kwa sasa wanafanya mazoezi yao kwenye uwanja wa KMC, na hata afisa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ali Shabani Kamwe amezungumzia kwamba wanaenjoy sana, wanafurahia sana na wanapenda kucheza kwenye uwanja wa KMC. Unadhani nini ambacho kimewaondoa Chamazi, ama kwa nini wasibakia Avic Town na wameona bora wasogee KMC?
Avic Town kuna deni wamefukuzwa. Umeelewa? Avic Town kuna nini? Kuna deni wanadaiwa. Ndio maana sasa hivi wanaanjaanja hadi viwanja vya mazoezi hawana. Wewe umeona pichi za Bunju zinavyotengenezwa kule. Bosi kazindua juzi, tayari zishatandikwa kapeti zingine, kapeti mpya za kisasa. Sisi hatuna shida, hatuna njaa ya kiwanja cha mazoezi. Sisi tuna viwanja vyetu vya mazoezi. Sasa ukiona timu kubwa kama ya Yanga inaanja mpaka sehemu ya kufanya mazoezi hawana, wanaanjaanja mara Chamazi, mara wanaenda KMC kufanya mazoezi, mara si wapi, hawaeleweki. Avic Town wamefukuzwa za ndani. Avic Town Yanga wamefukuzwa. Na kama hawajafukuzwa, kwa nini waje kufanya mazoezi KMC? Umeelewa? Na hakuna anayemzuia, kwani kiwanja cha KMC ni cha Simba? Kiwanja cha halmashauri. Wanawake halmashauri kukodisha. Umeelewa? Kama wameenda wamekodi, wamefuata taratibu, wamelipia, waache wapigwe hela. Umeelewa? Lakini Simba hawezi kustuka ati kwa sababu Yanga anafanya mazoezi pale. Sisi tunachoangalia ubora wa kikosi chetu. Hatuangalii shirki. Umeelewa? Wao waje, wafanye nini, wacheze, hata wakitaka walale pale pale. Simba hatustuki. Sisi tunachoangalia siku yetu ya mechi. Masaa 72 kabla ya mechi, uwanja wetu tunauandaa, tunaelekea kwenye nini? Kwenye mechi. Hata akitaka mechi za ligi aje kucheza pale. Ame Chamazi aje pale, aje. Si hatumuogopi mtu. Yaani sisi tunachoangalia tunashindaje mechi zetu basi. Umeelewa? Sisi ni materialist, nishawaambia.
Timu ziko za aina mbili, kuna idealist team alafu kuna materialist team. Materialist team hizi ni timu ambazo zinafanya practical orientation. Yaani kila kitu by practical. Sisi tunakuonyesha. Ukisema Mavambo mbovu, Mavambo anakuonyesha uwanjani. Ukisema Mukwala afungi, Mukwala anakuja kufunga uwanjani. Ukisema si Barua afungi, yani kila kitu kinaonyeshwa by practical orientation. Na mfano ameuona Simba timu mbovu, zawadi zote tungechukua sisi. Kama zingetolewa zawadi zote, zote tungebeba. Bahati yao kwa sababu TFF wanatoa zawadi mbili, ya kocha bora ambaye ndo amekuwa Fadlu Davids na mchezaji bora ambaye ni nani? Jincha Zawa. Kwani si walikuwa wanamuongelea Hawa? Haeleweki. Lakini kaja ndo mchezaji bora wa nini wa mwezi. Kwa hiyo sisi tuna prove by practical. Kwa vitendo. Umeelewa? Au mbovu au assist au afungi si nini, kafunga, ametoa assist 3, kahusika kwenye goli 4. Na yeye ndo mchezaji bora. Na hata kama ligi ikisha leo MVP ni nani? Ni Ahoua. Ukija mfungaji bora, Simba striker yake mbovu, safu ya ushambuliaji mbovu. Matokeo yake wameyaona. Valentino Mashaka ana goli 2, Mukwala ana goli. Yaani wale watu wawili wa mbele pale tayari wana goli ngapi? Wana goli 2. Na mechi ya juzi ingekuwa ya ligi, Muteba naye alikuwa na nini? Ana goli. Lakini wao Dube mpaka sasa hivi hamna kitu. Nafasi 5 kakosa zote. Sasa Mukwala na Dube nani zaidi? Wewe unaenda na nani? Umeelewa? Kwa hiyo usinene ukamala, Wazigua wanakuambia. Yaani usiongee ukamaliza. Umeelewa? Na kidevele kiduka, Wazalamu wanakuambia. Uwezi ukakaa hivyo hivyo tu. Iko siku utakuja utafanya nini, utashuka. Na tulishawaambia mchezaji hawezi akakupa misimu minne kitu kile kile. Lazima ata drop. Ndio hao jamaa washaanza kufanya nini? Ku drop. Simba sasa hivi tushatengeneza timu inafanya nini? Inapanda. Kwa hiyo msimu ni wa kwetu, wahangaike, wacheze Chamazi, waje kuchezea sijui KMC, hata wakitaka Bunju waje. Waje walipe hata Bunju pale, walipe kiwanja cha mazoezi kimoja tutawapa pale, si viko picha mbili. Kuna picha yenye sibandia na nini? Na original. Sawa, OG. Waje tutawapa kimoja. Maana hii wanatia aibu. Klabu kubwa kama Yanga huwezi kukosa kiwanja cha mazoezi. Pale Jangwani washatia vifusi, wangepata wangetandika hata nyasi wakaweka magoli, wafanye mazoezi. Klabu kubwa kama Yanga ni aibu kuzurura zurura. Hawajui wafanye mazoezi wapi. Mara leo wako Gymkhana, mara leo wako wapi, mara wameenda Chamazi, mara unaanja ya nini? Na akienda anatembea na waganga kwenye gari. Waganga wa nini sasa? Wewe timu kubwa, wewe ushataka ukubwa wa Afrika. Alafu bado unakuwa na minzi za yani katika timu za Afrika wale wakubwa. Timu ambayo bado iko kishirikina shirikina ni Yanga. Afrika, wakubwa wa Afrika wale hatuna mambo hayo. Umeelewa? Lakini angalia wao kwenye wanaruka ukuta, mara unasikia wamepita geti tofauti. Mechi yao hii ya juzi tu hapa. Mechi ya dabi, si walipita geti lile huko. Sasa wewe mkubwa unaogopaje kufuata kanuni na sheria za mpira? Pita kwenye geti kuu kama wenzao wanavyopita. Umeelewa? Kwa hiyo ukubwa, unapoambiwa wewe mkubwa, maana yake ufuate ethics za mpira ndio uonyeshe ukubwa wako. Watu wapate haki za matangazo. Lakini leo linakuja basi zima anashuka mwalimu. Sasa hiyo timu ya aina gani? Kwa hiyo hao wamezoea mambo ya ulozi ulozi. Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatupo huko. Wao uwanja wa KMC si hautuhusu. Wao wakaongea na KMC. Sisi pale tunaenda kukodi siku ya mechi, hatuchezi mazoezi. Sisi pale siku ya mechi, siku moja tutakuja tutacheza mechi yetu, tunafanya nini? Tunasepa. Mchezaji kama Mavambo, mchezaji kama Ateba, Mukwala, una Joshua Mutale, wewe hata uloge vipi? Sasa mpira itakukataa tu. Wale walogeki. Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatustuki na wala hatuwaogopi. Yaani hilo walijue kabisa. Kama walijua kwamba wakifanya vile watatutisha, watu wa Simba tukaelewa juu, huko si hatuko. Hatuogopi hata kidogo. Sisi tunachoangalia tunaandaje mechi yetu. Kwa sababu uongozi wetu ni bora, una good for plan, una good coordination, una good what? Una good transparent and accountability. Sawa? Na ina good nini? Ina good forecasting. Kwa hiyo tunajua mechi yetu tuiandae vipi? Tunajua tuingieje uwanjani. Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo sisi hilo swala la wao kuja kucheza mazoezi pale, si mechi, si nini, sisi haijatustua hata kidogo na wala hatustuki. Unaelewa?
Bana GBC, na mchezo unaofuata kuelekea katika michuano ya CAF Confederation dhidi ya JKT siku ya kesho. Unadhani ni kipimo sahihi kwa Simba Sports Club mara baada ya Al Hilal ya Omdurman?
Ni kipimo sahihi kwa sababu JKT Tanzania ni timu kubwa, ni timu bora, ina wachezaji wenye uzoefu.
Kina John Bocco wapo, kina Ndemla nani, wachezaji wengi wakubwa wapo ndani ya JKT nini Tanzania. Kwa hiyo ni kipimo sahihi kuelekea kwenye nini, kwenye mechi. Sababu tukishamaliza ile mechi, nadhani baada ya siku 3 4 watu wanafanya nini? Wanakuwa ya pipa, tunaelekea zetu wapi? Libya kwenda kucheza mechi yetu ya kwanza. Kwa hiyo ni kipimo sahihi na wana Simba tujitokeze kwa wingi twende tukaisupport timu yetu, kwa sababu tayari mechi mara ya kwanza ilitangazwa indoor, lakini sasa hivi ni outdoor. Mechi inaruhusiwa mashabiki, tumepata vibali. Kwa hiyo twendeni tukaisupport nini timu yetu.
Bwana GBC, pia kumekuwa na mjadala mkubwa sana mara baada ya timu ya taifa Tanzania kukutana na Ethiopia eneo la goalkeeping, kwamba mjadala wanasema kwamba vilabu visiruhusiwe kusajili golikipa wa kigeni. Kwa upande wako kama shabiki wa Simba lakini pia shabiki wa Taifa Stars, unazungumziaje pia hilo?
Huo ni ujinga. Umeelewa eh? Alafu hao wanakuwa wanachanganya watu. Hawa wachambuzi hawa na hawa baadhi ya makocha wakiojiwa, mimi na clip moja namkumbuka Julio wakati ile swala Mwakyembe alivyoliongelea kwamba wachezaji tupunguze idadi ili wachezaji wetu wapate kufanya kupata nafasi kutengeneza timu ya taifa bora. Julio alipinga. Huyu Julio leo ambaye leo aliongea tena alipinga. Sasa sijui leo kwa sababu ameitwa pale timu ya taifa, yupo pale ndani, kashindwa kujitetea kwa nini wamecheza kwa kiwango kile. Yeye ameenda anaanza kuongea kuhusu kwamba wachezaji hawapati nafasi kwenye vilabu vyao. Ni wachezaji gani? Kwani lazima timu ya taifa itengenezwe Simba na Yanga tu? Vilabu vingine wachezaji wa Kitanzania hawachezi?
Cheza.
Sio anacheza. Kwani golikipa lazima aitwe Ali Salim au aitwe Msheli ambao hawachezi Simba na Yanga? Sio akamchukua Chalamanda, Chalamanda si yule yupo Kagera anadaka kila siku. Makipa wengine wapo wanadaka. Umeelewa? Waende wakachukuliwa wafanye nini? Waje wacheze. Sio lazima hawa, lakini wasitaka kutuvurugia interest za vilabu. Sawa, kuna wachezaji mbona wanapambana na wanacheza kwenye hivi vilabu.
Mfano Heshima
Chabalala, Manula alikuwa achezi. Kapombe alikuwa achezi. Sio wenyewe wamemvuruga Kapombe, sasa hivi timu ya taifa haitaki kwa sababu ya majungu majungu ya Usimba na Yanga. Mzamiru achezi, mbona hawakumwita? Mzamiru achezi. Mzamiru si ndio kiboko, si ndio tunajua ndio kiungo wa timu ya taifa. Wao wamechamka kwenye selection kwa sababu ya mambo yao ya Usimba na Uyanga, kwamba Yanga waende wengi, Simba waende wachache. Umeelewa? Kibu Denis ana tatizo gani? Eh? Kwa nini asitwe Kibu Denis? Kina Chasambi si hao? Kwa nini asiwaite? Leo wewe una mtu kama Chasambi, una Kibu Denis, umewaacha. Alafu unaenda namba 11 unaenda kumchezesha Kibabage. Na wakati Kibabage unajua sasa hivi ni namba 3. Kiungo namba 6 unaye, unajua kabisa una Mzamiru Yassin. Unaenda unamchezesha Rocha ambaye Rocha sasa hivi timu anayocheza Uturuki anacheza sentafu. Timu alotoka Ukraine anacheza upande wa kushoto. Umeelewa? Midfield si unaye. Kwa nini ukamchezesha Rochi namba 8 na wakati unajua huyu sasa hivi asili yake ni beki? Unamwacha Mzamiru. Kwa hiyo wasitutanie. Umeelewa eh? Wasitusababishie shida. Kwenye vilabu vyetu tunapata raha na timu ya taifa tunahitaji raha. Na hata hamasa wanachelewa TFF. Umeelewa? Tumepiga kelele tunawatetea makocha wetu wa ndani wazao. Wapewe timu lakini wanakuja wao wenyewe wanatuangusha. Umeelewa? Haiwezekani timu ya taifa unacheza pale uko nyumbani kwako unachezesha mabeki 7. Leo unapomzungumzia Chabalala ni beki. Unapomzungumzia upande wa kulia huko alikuwa ni beki. Nani Lusajo Mwaikenda. Ukija katikati Baka na nani?
na Job
Na Job, mabeki watupu. Ukipandisha juu
Nova
alicheza kwenye namba 6 nani yule?
Imidi
Himid Mao Mkami. Naye ni mkabaji kupita kiasi, ni mvunja kuni, ni mgumu, ni sawa sana asili ya beki. Haya, namba 8 unaenda kumpandisha Novatus Dismas. Naye ni beki. Sasa hiyo timu ndio inacheza ina flow vipi? Kibabage upande wa kushoto beki. Unamtoa Kibabage unamwingiza Pascal Msindo beki. Mabeki nane wanacheza mechi? Wewe unategemea timu ina flow vipi? Eh? Watu ambao ni chachu katika nchi hii sasa hivi, Mudathir haya anacheza, Mudathir haya acheze Yanga. Mbona amemuingiza sabu dakika 30 za mwisho? Kwa nini asianze Mudathir? Na Mudathir baada ya kuingia tu timu ikafanya nini? Ikafunguka, ikabadilika. Akaweka urainishi. Mtu kama Awesu Awesu unamwacha kivipi? Namba 10 hakuna timu ya taifa. Namba 10 nani?
Hivyo Awesu kama ndo angekuwepo na Mudathir namba 8 pale, ulainishi usingepatikana, yule Mzinze angetulia. Lakini leo Mzinze maskini ya Mungu mpaka tunamtia lawama. Mipira haiji. Matokeo yake anajigeuza kama punda, anashuka nyuma huku, anakuja kutafuta mipira huku nyuma.
Kwa hiyo GB, kwa kifupi ni kwamba wewe binafsi hauungi mkono swala la kwamba tusisajili magolikipa wa kigeni, wazawa tu wanatosha.
Hilo swala alipo. Au Egypt wenyewe waliweka hiyo sheria, sasa hivi wameitoa. Umeelewa? Wasituletee sheria za ukanda wa unafu. Umeelewa? Yaani magolikipa wanatakiwa washindane. Kwani hawapewi nafasi? Kwani Alisali hajapewa nafasi?
Pata
Hakucheza African Football League mechi na National Rally, timu namba 1 barani Afrika. Hakucheza robo finali na Wydad. Wao wenyewe wanashindwa kucompete. Kama zile mechi angezitendea haki. Umeelewa? Saizi angekuwa yeye namba 1, Simba wasingetafuta tena golikipa. Kwani Manula aliwaconvince vipi ndani viongozi wa Simba wasitafute golikipa wa kigeni?
kiwango chake.
Si kiwango chake. Anatoka Azam anakuja pale anaonyesha. Watu wakasema golikipa wa kigeni wa nini? Mleteni Kakolanya akae naye.
Metacha pia aliwahi kupata nafasi akashindwa.
Umeelewa? Metacha alipata nafasi akashindwa kuitumia vile vile. Mpaka watu wakaenda kumtafuta Djigui Diarra. Leo kuna Bakari Komen ndani ya Yanga. Golikipa mkubwa tu. Umeelewa? Lakini siku Diarra atakapoumia akipewa Bakari Komen utashangaa kitu anachokifanya. Na magolikipa mpira wa sasa unahitaji magolikipa ambao ni masweepers. Magolikipa ambao footwork zao ziko vizuri miguuni. Lakini leo magolikipa wetu wa Kitanzania akiletwa mpira tu, utafikiri ule mpira una moto. Ukimhoji baadaye anakwambia bwana uchawi sijui nini, nilikuwa nauona kama jiwe la moto sijui nini. Waongo. Hao kina Kamara hawauoni kama lile jiwe la moto. Mpira unarudishwa mtu anatetemeka. Umeelewa? Sasa wewe useme timu ya taifa wanachotakiwa wajifunze kupitia hawa. Na hata sasa hivi kuna vitu wamejifunza. Yaani there are some sort of issues wamejifunza kutoka kwa Diarra. Umeelewa? Diarra makipa wengi amewabadilisha hapa Tanzania. Sasa hivi hadi Ali Salim unamuona anasogea wapi? Juu.
Sogea juu.
Manula naye sasa hivi Kamara tayari anasogea juu. Kwa sababu kashajua Simba nako ameshaletwa golikipa staili yake kama ya Diarra. Nikifanya masiara sichezi. Manula sasa hivi anakalia juu. Umeelewa? Kwa hiyo anajifunza vitu vingi. Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku wasituchanganye. Wewe Jamhuri Kihwelo alitakiwa yeye aongee. Kwa nini timu ya taifa imefeli?
Sawa, GB, tumalizie na maoni yamekuwa tofauti. Wewe kama Mtanzania, na tunasema timu ya taifa ya Tanzania ni ya kwetu sote, kila mmoja ana haki ya kuizungumzia. Na maoni ya mtu hayapingwi kwa sababu kila mmoja ana maoni yake na ufahamu wake. Kwa upande wako kama mdau wa soka, kama Mtanzania, kama shabiki wa Taifa Stars, benchi hili la ufundi lililopo chini ya kocha Hemed Morocco linatosha na linaweza kutuvusha, ikizingatiwa kwamba 2027 sisi ndio tutakuwa moja kati ya waandaaji wa michuano ya AFCON.
Mimi nadhani kocha mkuu angekuwa Mgunda.
Juma Ramadhani.
Kocha mkuu angekuwa Mgunda. Sababu Mgunda ana experience kubwa. Huyu Morocco experience sana. Sababu hata ukiangalia timu Mgunda ashafundisha mpaka Simba. Lakini ukija Hemed Morocco bado. Ukiangalia na Mungo mpaka alikuja alitimuliwa. Akaenda si Mashujaa alitimuliwa. Ya unaona ana ile experience kubwa kufundisha vilabu vikubwa. Na ile pressure sawa ya mashabiki bado, na pressure ya wachezaji wakubwa bado. Lakini Mgunda anajua jinsi gani ya kuishi na wachezaji, hata uwe na ukubwa kiasi gani. Mgunda anajua jinsi gani ya kuishi na wachezaji. Mimi naamini kabisa kama Mgunda akipewa ukocha mkuu wa timu ya taifa, labda Morocco aje kuwa msaidizi. Umeelewa? Lakini kwa yule Morocco kumuongoza Mgunda, sababu Mgunda ana kauli, ana sei, anatulia tu. Anamwachia. Na si Waswahili tuna tabia, ukishapewa kijicheo basi wenzio wote unaona unawaandamine. Lakini Mgunda ana experience kubwa, sababu Mgunda alishafundisha mpaka Simba, akaipeleka makundi Simba. Ameshaachiwa Simba mara nyingi tu. Anaifundisha bila shaka tuna anafanya vizuri.
Kwa kama tusipostuka tunaweza kushangaa, 2027 inafika na bado tuko hivi hivi.
Inaweza ikawa hivi hivi. Kwanza hii na 25 sidhani kama tunaweza tukatoboa. Umeelewa? Kwa timu kama itabakia vile vile. Yaani wao wajilipue, wawaite tu akina Samata, akina Msuva, kina Awesu, kina Kibu, kina Mzamiru, wawaite tu watu waje kucheza mpira. Umeelewa? Alafu hii timu wanaotaka wao ya 27 waitengeneze taratibu taratibu, muda bado.
Lakini kwa staili hii tunaweza 25 tusiende kwenye AFCON tena.
Sawa, GB, shukrani sana kwa time yako. Na huyu tulikuwa tukizungumza naye ni mwanachama wa klabu ya Simba Sports, lakini shabiki, lakini pia ni katibu wa tawi la Simba, tawi la Karume Unstoppable, ndugu yetu GB 68 ambaye tulikuwa tukizungumza naye hapa mambo mbalimbali ya michezo. Nadhani umefurahia muda wako, asante kwa kuwa.